Mjini Nairobi ni kwamba polisi wamekana madai kwamba visa vya uhalifu vimeongezeka maradufu mtaani na vijijini, wakisema ni matangazo ya vyombo vya habari yanayotia kidonda chumvi. Kamanda wa polisi Nairobi James Mugera amesema kwamba japo kuna wahalifu wanaowapokonya Wakenya mali na hata kuwaumiza, mkono wa sheria upo na unahakikisha kwamba wahuni hawatawali jiji. Leila Mohamed ana taarifa hiyo kikamilifu.
Wiki hii wakazi wa eneo la Ridgeways waliandamana kuhusiana na mauaji ya kijana mwenye umri wa miaka 24 aliyedungwa kisu na wahuni akiwa barabarani mchana. Katikati ya jiji, visa vya kina mama kupokonywa vibeti na kuumizwa pia vimekithiri.
Unfortunate that an incident could have happened and maybe it went undetected, or at that part time there were no police officers.
Taarifa kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonya wakazi wa Nairobi kuhusu usalama wa maeneo kadhaa jijini ilivutia polisi.
Instances are far and wide apart. The only difference is that they have attracted media coverage, and some of them, like we see the posts in social media, people saying avoid this and this place, avoid this and this place. We have seen some of these reports are actually recycled because we have been able to trace them back to incidences reported several months ago. And actually one of the posts was from an incident which happened outside Kenya.
Usiku wa Jumatano, kijana mwenye umri wa miaka 15 alikamatwa ndani ya mbuga ya wanyama ya Nairobi. Alikuwa ameondoka barabara ya Nairobi Southern Bypass.
The victim of the previous crime of second happened to be around. He noticed that person. Officers who were on patrol along that road, they saw the struggle. They approached them and asked them, what is happening? In that commotion, the person managed to escape and even jumped and the fence of Nairobi National Park and entered the national park. We were able to work closely with the KWS. The person was arrested, positively identified, and is now facing the law.
Kuripotiwa kwa visa vya wizi jijini Nairobi kumewatia wengi ambao ni wakazi wa eneo hili kuwa na wasiwasi kuhusu hali yao ya usalama kila wanapotoka hadharani.
Going by the reports we have, going by the statistics we have, there is no spike in crime. As a matter of fact,
Insecurity ikitokea kila mtu ako insecure kwa sababu pikipiki zetu zinaibiwa, sisi wenyewe tunauawa.
Tumejitolea kwa dhati kabisa kuhakikisha ya kwamba tunashughulikia masuala ya mambo ya usalama.
Kati ya Septemba na Novemba mwaka huu, polisi wanasema kwamba visa 243 viliripotiwa. Kati ya Julai na Agosti, visa vilikuwa 250. Leila Mohamed, NTV.